Ni Kristo ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuhudumu mahali hapa ni Yesu ametuwezesha. Ingekuwa ni kwa nguvu za mwanadamu ama akili za mwanadamu, hakuna awezaye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu kijana Jackson, njoo uombee neno pate kuanza. Amen. Tutumie wakati wa ibada, wapendwa.
Tuamini na kushukuru. Baba wa uzima, tunakushukuru kwa neema yako na kibali chako. Tazama Baba, ninamkabidhi mtumishi wako anapoenda kunena neno nasi siku ya leo. Wacha Yesu kamuongoze wewe, kamtawale wewe. Roho wako Mtakatifu akashuke Baba, akazungumze nasi kupitia kinywa chake. Uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi mahali hapa. Yesu, neno linaponenwa Baba, wacha tusiwe wasikilizaji tu, bali tukawe watendaji kama neno lako linavyotuzungumzia. Wacha Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutuongoza vyema. Zaidi ya yote, jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Kaa pamoja nasi na utuongoze kwa kuwa unaweza yote. Ni kwa jina lako takatifu, mfalme wa amani, tumeomba na kukushukuru.
Amina. Pigeni makofi. Salimia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie nimemsalimu kwa jina la Yesu, mwambie ninampenda. Amesemaje? Amekubali salamu zangu? Amina. Naenda kuwa naomba tu Roho wa Bwana anipe kiasi na niongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili iliyopita nilikuwa kiomba hapa katika ibada ya asubuhi ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mahali pale, nikawa naangalia kusanyiko, nikawa naangalia viti, nikawa moyo wangu nahuzunika. Na nilipohuzunika nikakumbushwa ujumbe ambao niliohubiri nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Yesu, naomba nikipata kibali nitahubiri ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilinena tu kwa moyo wangu, nikipata kibali nitaurudia, nitahubiri huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na amini usiamini, sikujua kama nitapata kibali. Mwenye aliniteua hakujua nilinena nini na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Roho Bwana alitaka niurudie huo ujumbe, ndipo nikapata kibali hiki. Kwa hivyo naomba tu unisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hapo nyuma nilikuwa kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilimkula huyu mzee akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu ni Mama Teresia Samba JR. Monyo ni la ukoo wa kwao, si la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaotutazama kwa mitandao ni The True Gospel to the World. Mtatupata kwa TikTok kama True Gospel. Katika mitandao kuna Wateule TV, kuna The True Gospel, kuna Beroya. Majina yote ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu akaniambia, najua hapendi kunibembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia tu, unajua kanisani kuna watu wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia kuna watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hainieleza ni watu wa aina gani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika uchambuzi wangu na katika changamoto ambazo nilizozipitia katika kusanyiko, naenda kuwataja leo kwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Nitawataja kwa majina na tabia zao. Uko tayari? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mbaya pokea. Pokea. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya safari yangu ya wokovu na zile changamoto ambazo mnazozijua za wokovu, za kukemewa, za kukwazwa, yaani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Zikanisaidia kutambua hao watu wangapi ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuenda kwa historia, ni vitu ambavyo mmesikia kwa masikio, tumevisoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikikutaja jina lako utajua tu huyo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna mtu ndani ya kusanyiko anaitwa Delila. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani? Delila. Delila alikuwa ni mke wa Samson Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akampenda nani? Delila, na akamwoa. Japo alipokatazwa na watu wa kwao, Samsoni hakuweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yakawa kwa kuona kwake, akaona mwanamke mzuri akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuoa. Lakini alipomuoa Delila alikuja na lengo kwa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kumwangamiza nani? Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Samsoni alikuwa adui wa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikulete leo mahali hapa. Wakati kila mtu anapookoka, wale waliokuja Bombolulu, kila mtu alikuja na lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hivi utaona kila mtu ni malaika, si ndio? Lakini wakati unapoanza safari ya kuishi na ule mtu, hata mke ukimleta kwa nyumba huwa ni mzuri sana pale akiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimleta kwa nyumba ndio utajua kumbe huyu mama ni mkali, kumbe huyu mama ni mchoyo, kumbe huyu mzee ana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapomtambua. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza mtu akija hapa anajua kuimba, anasema kile anachokijua, lakini hebu anza kukaa na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja ana udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndani ya kusanyiko kuna Delila. Akija atakupokea vizuri, atakukubali vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akona lengo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Miriamu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Miriamu na ndugu yake. Katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 8 kuanzia 10. Hatutasoma hizi vitu mnazijua. Bwana Yesu asifiwe. Main point yangu nitasoma, nitawaambia hapa tutasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa na ndugu yao nani? Musa. Musa Mungu akampenda kwa sababu ya nini? Ya kile alichokiona katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Musa kuongea na Mungu, hili jambo liliwakera ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Akaoa mke Mkushi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndugu zake wakaanza kusema kinyume na Bwana Yesu asifiwe. Waliponena kinyume na Musa, Bwana akawaita hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka mahali pale, akawaambia, huyu mimi ndiye niliyemchagua. Na nena kwa ndoto na maono, lakini huyu nitanena naye mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akaondoka mahali pale. Miriamu akabaki na ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapo watu hapa ndani ya kusanyiko, wao hawakubali watumishi wa Mungu. Kazi yao ni kusema kinyume na Wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo unaanza kuhangaika, unafungua mlango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanakimbilia kwako, kila hali ngumu inakimbilia kwa sababu umefungua huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Masengenyo sio mazuri, kuongea kinyume cha mtumishi sio kizuri, utaokota ukoma mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu mtu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kuhusu mtu mmoja tu, lakini wapo wengi. Nitaongea kuhusu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu mkamilifu, hata Bwana anajisifia kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu aliyetii, ni mtu alitoa matoleo yake vizuri, aliwatakasa hata na wanao. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu shetani akaomba ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli akamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu hakuwahi kumkana Kristo, hakuwahi enda kinyume na Mungu wake. Hata marafiki zake walipoinuka, hata mke wake akamwambia, usimtukane huyo Mungu wako ufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Ayubu aliziba masikio yake. Huyo mtu yuko hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kukemewa, yupo tayari kupitia changamoto yoyote, lakini yeye amesimama na imani yake hadi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe utasimama? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Nawataja kwa majina. Sasa wewe ukijijua uko hapo, unajua kila mtu anajijua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unapenda kuongea ongea, utajua mimi kweli huwa ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jua ni nani? Mtu wa nne ni Farao. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Farao. Farao alikuwa mtu mwenye roho gumu, na Bwana akamwongeza kuwa mtu mwenye roho gumu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa haamini lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu asiyemjua Mungu, ni mtu ambaye hatishikitishiki ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Farao wa leo ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yupo amewashika mateka, anakushika wewe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua yupo. Mtu wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Yona, mtu mwenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ana maagano ndani ya Mungu, ana maagano ya Mungu ndani mwake, lakini hataki kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu amekutuma, mwanangu, nilikutuma kwa Bwana ukafanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Je, unalitenda lile ambalo Mungu alikutuma? Bwana Yesu asifiwe. Kama alikutuma uwe macho, je, uko macho ya kanisa? Kama alikutuma uwe mwombezi, je, wewe ni mwombezi wa kanisa? Kama alikutuma kuwa mwimbaji, je, unaifanya kwa ukamilifu? Bwana Yesu asifiwe. Akatuma aende wapi? Ninawi. Lakini akajifanya mwenye shingo ngumu, akasema naenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akazua nini? Dhoruba kwenye chombo. Na kama uko hapa na Bwana amekutuma na hutaki kulitenda lile ambalo Roho wa Mungu alikutuma Bombolulu, ndiposa tuna dhoruba ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakuomba tambua hawa watu ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kutumwa tu dakika mbili hata hajui, lakini kwa sababu roho ya shetani ndio imemtumia tu kidogo, akaja kwako akakwambia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile jambo likakumaliza nguvu kabisa. Mimi ninapitia. Bwana Asifiwe. Katika huduma unayoifanya utapitia hizi changamoto, lakini nataka nikuambie siku ya leo, tambua hao watu na ukitambua wapo, ishi nao kwa kuwavumilia, huku ukisonga mbele na kile Bwana amekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuzongwazongwa. Karibu anasemanga kuzongwazongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kapenzi, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa, mwambie mimi ninaenda na Yesu. Kama ni kufagia, nitaendelea kufagia. Kama ni kuhubiri neno, nitahubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu yeyote kukuzuia kile Bwana alichokutuma. Kwa sababu mmeona watu hao ambao walioenda kinyume na Mungu walipitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wenzako wanabarikiwa, wanaenenda kulingana na vile Bwana aliwatuma, Bwana anafanya nini? Anakupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Zakaria 13. Ujumbe wangu uko hapo. Somaji kwa haraka. Zakaria 13, soma mstari wa kwanza kwanza.
Kitabu ni Zakaria mlango wa 13 mstari wa kwanza. Katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemchemi kwa dhambi na kwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chemichemi ni mahali ambapo maji yanatoka kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anisomee Isaya 13 mstari wa 5. Nilikuwa nataka wasomaji wao wawili, mmoja anarifaa, mwingine anaendelea na ujumbe ambao uliopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Isaia 13 mstari wa 5. Watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu. Naam, Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi yote.
Watu waliotoka katika nchi iliyo mbali tokea upande wa mwisho wa mbingu, naam Bwana na silaha za ghadhabu yake, ili aiangamize nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ninarifaa kutoka huo mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliotoka nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walitoka wapi? Misri. Na wewe pia ukatolewa mahali Bwana alipokutoa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa pili.
Mstari wa 6.
Wa pili. Zakaria. Ndiposa nikasema wewe ubaki kwa Zakaria, maana ujumbe wangu uko kwa Zakaria. Zakaria 13.
Mstari wa 2. Kitabu ni Zakaria mlango wa 13 mstari wa 2. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho ya uchafu watoke katika nchi. Mstari wa 3. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hutaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtambua atoapo unabii.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha itakuwa siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, Nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho ya uchafu watoke katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anasema nini? Katika kuwatoa mbali, Bwana Yesu asifiwe, atawakatilia mbali watu ambao wana roho chafu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atawaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee
Mstari wa 4. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atayaonea haya maono yake atoapo unabii, wala hawatavaa joho ya nywele ili kudanganya watu. Mstari wa 5. Bali atasema, mimi si nabii kamwe, mimi ni mkulima wa nchi, kwa maana nalifanywa mtumwa tokea ujana wangu. Mstari wa 6. Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Mstari wa 7. Amka, e upanga, juu ya mchungaji wangu na juu ya watu aliye mwenzangu, juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Mstari wa 8. Hata itakuwa ya kwamba
kidogo hapo, tusome Mathayo 26:11.
Mathayo 26:11. Kitabu ni Mathayo mlango wa 26 mstari wa 11. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. 12. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo.
Achana, mstari wangu ulikuwa ni 11. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe, ambao Bwana aliwatoa mbali, na katika kuwatoa mbali akawakusanya wapi? Ndani ya kusanyiko. Na hao watu wana malengo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wana malengo tofauti ndani ya kusanyiko, kama nilivyowatajia watu hao watano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anasema nini? Anasema atawakatilia mbali. Je, huko kukatilia mbali kwa Bwana ni kuko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anataka kuondoa watu wenye malengo kinyume na neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyume na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakukatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anasema atatumia njia, upanga utampiga nani? Mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia hapo nyuma, haya mambo yalitendeka. Ni ujumbe ambao nilipewa hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na bado unaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi. Ukiona mtu anatoka kanisani, alikuwa mzuri kweli, alihubiri, alifanya yote, Bwana Yesu, kwa macho ya mwanadamu. Lakini je, katika moyo wake alikuja na nia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si mnaona watu wakija, kumbe amekuja kutafuta Bwana. Mwingine amekuja kutafuta mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine amekuja anataka auwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema nini? Atapiga mchungaji wake, nao kondoo watatawanyika. Endelea hapo chini.
Kitabu Zakaria.
Anasema, ngoja kidogo, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. Kwa mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao waliodharaulika, hawa mnaona ambao ni wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambao unayemwona Chochote, Bwana anageuza mkono kwa hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ambao ni wadogo, ni wadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea
Mstari wa ngapi?
hapo ulipofikia wewe. Mstari wa 8. Soma yote maana inakutatiza.
Mstari wa 8, Zakaria 13 mstari wa 8. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Mstari wa 9. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana anatuambia nini? Ataenda atagawanyika mafungu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mafungu mawili watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapotolewa ndani ya kusanyiko anaenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu hatoki na nia nzuri, ametoka kwa nia mbaya, huenda amekwazwa. Badala ya kutengeneza na mwenzake, yeye aliona wacha atoke. Alitolewa na mchungaji, akaona badala nyenyekee, wacha nitoke kusanyiko nione kutafanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni Bwana anafanya nini? Anapitisha mchujo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una nia mbili mahali hapa, kama wewe ni mmoja wa wale ambao niliowataja, Bwana anaenda kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Watabaki watu ambao Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana nia moja, wanakubaliana jambo moja, watu ambao sio shingo upande, akiambiwa fanya hivi anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo linasema baba atamgeukia mwanawe amwambie, unatoa unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata baba yetu akitugeukia usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una nia ya Kristo, utakaa uvumilie, unyenyekee ndani ya kusanyiko ukimngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili kundi la tatu ambalo limebaki sahihi, ambalo ndilo linaloliangalia, Bwana anasema nini? Ataenda kuwajaribu, ataenda kuwapitisha kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhahabu inavyosafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu moto ni majaribu. Wakati unapokwazwa, wakati unapopitia hali ngumu, wakati mchungaji anapokukalia vigumu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepitia hayo na yule babangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia. Lakini ninampenda kwa sababu nipo siku ya leo. Kama si yeye ningekuwa niko mbali sana sasa hivi. Hata labda ningerudi mahali Misri Bwana aliponitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo alinipenda. Katika ukorofi wangu alinipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika udhaifu wako, hebu mwangalie mwenzako, hebu mvumilie mwenzako katika ule udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatolewa na maneno ama na mtu wa nje akakwambia maneno ambayo hakika ukiangalia ni kweli, lakini nia yake ni ya kutoa ndani ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuletewa habari za nje. Kuna mawakala hapa ndani, Bwana Yesu asifiwe, ambao wanatoa habari za ndani wakizipeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na uchungu kwa sababu Bwana amenidhihirishia hili jambo liko hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni njozi ambayo nimeiota wiki iliyopita, nilimwambia mchungaji, wapo watu tayari hawako hapa na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wanakuja kudadisi ni nini kinaendelea kwa waimbaji, ni nini kinaendelea kwa waombezi, ni nini kinatangazwa katika madhabahu hii. Apeleke ripoti. Mpendwa, nataka nikwambie hivi, utaenda kushikwa na ukoma mpendwa, na Bwana anaenda kukukatilia mbali mahali hapa, na lile kundi hata kama ni wawili watakaobaki, ndio Bwana anaowataka. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari yaani hao ndio watakuwa watu wangu, wakiniita mimi nitasikia na nitaenda kutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msishangae wakati chekecheo kinapita, usishangae mpendwa, ombea nafsi yako. Yesu akaambia wanawake waombeni, waombee roho zao. Wakati mwenzako anapochujwa, wewe uliyebaki, hebu ombea nafsi yako usije ukaangukia katika kukatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na itafika siku Bombolulu Bwana anaenda kuinua, Bombolulu Bwana anaenda kuifikisha mbali. Tutamwita Bwana ataisikia, viwete watatembea, wagonjwa watapona. Bwana anaenda kutenda mambo makuu ya ajabu Bombolulu. Kwa hivyo kama una nia mbili mahali hapa, kama una tabia zako fiche za sirini, na kuomba mpendwa, badilika, badilika. Nilipoomba ujumbe huu, nilipopata tu kibali, nikajua Bwana imempendeza nihubiri ujumbe huu, ili kwamba nikufungue wewe macho ambaye uko mahali hapa hujielewelewi, hujui uko wapi. Tafuta msimamo kwa Bwana, mwambie Bwana, nipe msimamo. Hata kama utapigwa mawe vipi, simama kwanza. Mpende huyo ambaye anayekukanyaga kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuambia makosa yako, mpende huyo mtu kwa sababu anakutakia mema, anataka ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtaenda kuona mambo makubwa. Wakati nilipoamua kuja Bombolulu, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa katika hali ya kutafuta mume, na kweli walikuwa wengi, walikuwa wananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikafika mahali nikasema hii ni kazi bure tu. Nilikuwa pale nyumbani na sita sita, nije Bombolulu nisije Bombolulu, lakini nikaingia magotini nikamwambia Bwana, mimi naenda kukuabudu Bombolulu, naenda kukutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walikuwa wananichungulia chungulia, niliwaambia it's over. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mtu alituma maombi yake anangoja majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaamua kumchagua Yesu. Kumbe mahali aliponituma ndipo baraka zangu zi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nilipopigwa tu vita vingi mahali hapa, babangu alikuwa ananiita ananiambia, mwanangu, usijali. Na uliponipiga vita Bwana naye anashusha kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na nipo mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshuhudia Bwana kwa sababu nilikuja na nia ya kumtafuta nani? Bwana. Nami nakuomba na wewe mpendwa, kuja na nia ya kumtafuta Bwana. Kuwa na nia ya kutaka kumjua huyu Yesu, ya kutaka kuona mema. Hakumweka mchungaji Ongoro bure tu. Yule mzee ana baraka zetu. Wakati tunaponyenyekea kwake na kutii sauti yake, Bwana ataenda kukubariki. Ikiwa ulikuja hauna kazi, utapata kazi. Ikiwa ulikuja hauna mume, si mnaona Debora? Debora sasa hivi mke wa nani alifikiria Debora ataolewa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kila mtu alijua, hata yeye mwenyewe alifika mahali akaniambia, dadangu, nimeinua mikono, nimechoka, siombi tena. Na wakati alipoinua mikono, Bwana naye akamgusa, akatoka na baraka ambazo Bwana alimwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Na Debora alikuwa mtiifu. Debora alikuwa mtiifu. Alifanya kazi ya Bwana kwa kumaanisha. Vile viti mnaviona hapa vilikuwa vinang'arishwa na Debora. Si mnaona sasa hivi vile ni vichafu? Kwa sababu Debora hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shikilia mahali. Katika hiyo nyumba yako shikilia mahali umtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapiga vyombo.
Mimi nimemaliza hapa. Acha tuombe. Naomba tusimame. Jihoji wewe mwenyewe. Jifikirie wewe mwenyewe. Ndani ya moyo wako unawaza nini? Unataka kufanya nini? Ujihoji, uamue tu kumtafuta Bwana. Na wakati unapomtafuta Bwana, lile gumu ama lile unalolitaka, Bwana anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hatukukuja bure hapa. Kuna malengo ya Mungu ambaye alituleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mwambie tu Bwana jambo katika ombi lako, mwambie Bwana awe nawe, uwepo wake uwe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa neno lako. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, unakata mbele na nyuma. Hata nami Bwana umenigusa. Ninakushukuru Yesu kwa neno hili. Nashukuru kwa ujumbe huu Bwana ambao unaurudia tena. Ni kwa sababu una lengo na kila mmoja wetu, tukapate kutoka katika nia mbaya, tukapate kutoka kwa tamaa za mwili, tukapate kubadilishwa nia zetu Baba, tukakutafuta wewe ndani ya nyumba hii, tukakutafuta wewe e Mungu, ili kwamba ukapate kuachilia neema ni kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Kumbuka kila nafsi, Mungu wa mbinguni, mahali shetani ameiba Baba, ninamkatilia mbali na kumtoa nje. Wacha Bwana tukabaki watu ambao tuna nia mamoja, watu ambao tunakubaliana kwa jambo moja, watu ambao tunaenda njia moja Bwana Yesu, tawala na kutamalaki, uinuliwe utukuzwe, maana unaenda kutenda. Baba, wacha neno hili likadumu ndani ya mawazo yetu, likadumu ndani ya mioyo yetu Baba, likazae matunda, watu wakajua kwamba kukutumikia kwa roho na kweli ndipo wewe Yesu unapotaka. Wacha neema yako Bwana ikawe juu ya kila mmoja Bwana. Na kushukuru Yesu, nimetumika kama chombo, sio mimi niliyonena Bwana, bali ni wewe Mungu ambaye umenitumia. Na kushukuru kwa neema hiyo.
Nimepata na kuamini.